Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema na shughuli zako za kila siku ambazo ni za msingi na muhimu zaidi katika ujenzi wa taifa lako. Yes, ni muda na wasaa mwingine tena wa kukaribisha Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Always mtu ambaye hakauki katika midomo ya watu kwa sasa ni Harmonize, mtoto wa Kimakonde huyu kutoka Mtwara Chitohori, mtoto aliyetoka mtaani mpaka mainstream, nowadays ni talk of the town. Sasa bwana, leo ame break out the internet again mara baada ya kufanya jambo moja kubwa kabisa ambalo limekuja kuleta sintofahamu kwa watu wengi sana. Unajua, ukishamzoea mtu katika moja ya kitu anachokifanya siku zote, ukimwona katika mazingira tofauti kidogo lazima ushtuke. Unaweza kujiuliza kuna nini tena? Kuna kitu ambacho mtu wakati mwingine unaweza ukashtuka, lakini Harmonize ameonyesha kwamba hajali wala hawazi lolote na ana uwezo mkubwa wa kukisimamia hicho ambacho anakiona. Tumemwona Harmonize na Samagol ama Mbwana Ali Samatta. Wengi tunajiuliza kuna nini kinachoendelea, nini kimesababisha picha hizi ziwepo leo, lakini Harmonize akaamua kutuweka wazi ni nini kinachoendelea. Je, kuna dili zito kati yao au ni kushow love? Harmonize ameonyesha video ambayo inamuonyesha akiwa nyumbani kwake, Konde Gang Headquarters, akiwa anacheza danadana, mfumo wa control hivi, na karudi kweli kapiga kiuhalisia. Sasa hapa ndipo anapokuja kutupa tafsiri ya kwenye wimbo wake kwamba mwanzoni ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuingia kwenye soka na alikuwa anacheza mpira, lakini baadaye akajikuta kwenye muziki. Yes, kaonyesha uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu. Moja kati ya video ambazo ameziweka katika Insta story yake inamuonyesha akiwa anacheza mpira, akacheza control, lakini pia akaweka ball on the head na stuff kama hizo. Lakini hakuishia hapo tu, bali akaja kumtag Mbwana Samatta ambaye alimwambia wazi kabisa kwamba asijifanye haoni, aone kipaji kikubwa hicho hapo ambacho yeye amekirepresent. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kugusa hisia za watu wengi sana ni namna tu ambavyo yeye mwenyewe Harmonize ameonyesha staili ya kugandisha mpira kwenye kichwa kama ambavyo alifanya Mbwana Ali Samatta. Kupitia Insta story yake ameandika Summer Goal 77 na kusubiri usijifanye hujaona. Je, anamsubiri wapi? Kuna nini? Nini kinatokea? Tutarajie kumwona uwanjani? Haya ndo maswali ambayo watu wengi wameyaibua kupitia video na picha hizo ambazo Harmonize amezishare. Lakini kikurudisha nyuma kidogo, moja kati ya watu ambao ni multi talented, Harmonize ni mmoja wapo. Ni miongoni mwa vijana na watu ambao wana kipaji zaidi ya kimoja. Ni miongoni mwa watu ambao wana vipaji vingi zaidi na vyote wanavitumikia. Kwanza kabisa inatakiwa ufahamu kwamba mbali tu na muziki, Harmonize alikuwa ni mchezaji na hapa ameamua kututhibitishia. Na kumekuwa na ligi mbalimbali. Kwa mfano kumekuwa na ile Samatta na Alikiba nifuate, ni ligi ni mechi ambayo huwa inachezwa kila mwaka. Kila mmoja anatengeneza timu yake. Kunakuwa na timu Samatta, alafu kunakuwa na timu Alikiba, na kila mwaka inafanyika maeneo tofauti tofauti. Huku mwaka jana ilikuwa imefanyika Iringa, ambako pesa inayopatikana huwa wanatumia kutoa msaada kwa jamii ambayo wanachangia baadhi ya vitu muhimu kabisa kwa watu wenye uhitaji. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengine wanaumiza kichwa na kufikirisha kwamba kama Harmonize anasema anamsubiri Samatta asijifanye kama hamuoni, basi either ataingia kwenye timu Kiba au anaweza kawa na yeye anaandaa mechi nyingine ama battle nyingine kati yake yeye na Samatta. Hii kumbukwe tu ni kipindi ambacho siku chache tu hivi karibuni Harmonize ametoka kuzungumziwa sana juu ya matukio mbalimbali.
Moja ya kitu ambacho kimemfanya azungumziwe sana ni huu wasama wa yeye pamoja na kaka yake ama yeye na ndugu yake wa damu Diamond Platnumz kutangaza tarehe sawa ambazo watazitumia katika kuachia project zao. Sasa hii imekuja kuleta mtafaruku mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, imekuja kuleta mjadala mkubwa sana Instagram, Twitter na maeneo mengine tofauti tofauti, huku wengi wakisema hawa watu huenda wanashindana kwa kiwango kikubwa. Sanjari na hilo, Baba Levo na akazungumza neno juu ya Harmonize. Akaja H Baba, yeye ndo kabisa akaja kuchafua hali ya hewa akimsema Harmonize, lakini pia akimwomba radhi Diamond Platnumz, huku mpaka video na chats mpaka voice pia zikawa zimevuja ambazo zinamuonyesha ama zinamsikika, anasikika Baba Levo akimsnitch Harmonize na kuhitaji kujiunga na Wasafi. Imefikia hatua mpaka sisi wenyewe medias tukawa hatuna nafasi tena kwa mazingira ambayo aliyazungumza H Baba kwamba hatuna nafasi ya kupata content yoyote isipokuwa Wasafi peke yao. So Harmonize ameingia kwenye trending na headlines kubwa akizungumziwa katika matukio hayo ama mambo hayo mbalimbali, huku pia akiendelea na maandalizi ya ngoma yake mpya ambayo wengi wamehisi hiyo hashtag alionayo saizi inaitwa Bakhresa, huenda ndo jina la wimbo. Amesema ndio mimi niite Bakhresa kama ambavyo Diamond Platnumz anaitwa. Sasa hapo naomba mimi nisiseme kama anavyoitwa Dangote, lakini pia ameambatanisha ujumbe katika hiyo video ambayo anaonekana akiwa anacheza mpira kwamba kamwambie kwamba hawezi akapita ninamopita mimi. Ina maana anamaanisha kwamba hawezi akacheza mpira kama yeye, japo wengi wameitumia hiyo kama ni lugha ya picha, ikimaanisha kwamba kwenye game ambayo yeye yupo hawezi kupita sawa sawa na kama ambavyo angeweza kupita. So ni kipindi ambacho wengi wanahisi huenda Harmonize akawa na jambo lake, na hizi video huenda zimetumika kutuma ujumbe upande fulani. Tunafahamu kabisa Bakhresa inaweza akajiita hivyo, lakini ikawa ni jina la project ambayo bado haijawa confirmed, japo wengi walivyoona hashtag wakahisi tu kwamba inawezekana ikawa hiyo ndo jina la wimbo. Lakini bado pia na launch na kuendelea kutangaza show yake kubwa kabisa ya Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika viwanja vya Tabata Shule, sehemu ambayo kila mmoja atajitahidi kufurahia nafasi yake kwa namna anavyoweza kwa tiketi ya shilingi 10,000. Lakini pia kutakuwa na surprises pamoja na wasanii wengi wengi wengi. Tayari lineup mbili zimeshatolewa na alisema zipo tatu, itafuata nyingine ya tatu ya mwisho ambayo tunaisubiri. Hii ni hatua kubwa na njema sana kwa upande wake, ila bado swali, je, anataka kurudi kwenye soka au kuna nini? Na kama anarudi kwenye soka Harmonize, je, mziki ataachana nao? Ni vitu ambavyo wengi wanasema haiwezekani, kwamba je, Harmonize anaacha mziki na kumfuata Samatta kwenye soka? Ni kitu ambacho hakiwezekani, ila kiuhalisia ukiangalia control ipo, kipaji kipo, inaonyesha dhahiri kabisa mwamba mpira alikuwa anaucheza. Yes, kwa huyu atakuwa si msanii wa kwanza kuonyesha kipaji cha mpira, lakini pia tutakuwa na wasanii kama vile Alikiba, Abdu Kiba ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kuonyesha uwezo wao mkubwa kabisa wa kusakata kabumbu, na ndio maana Alikiba pia alikuwa signed kabisa na Coastal Union kama mchezaji kabisa wa timu hiyo. So hii ni habari njema sana kwa Harmonize, japo bado hatujawekwa wazi anakuja kwa namna gani. Je, ni ile ile event ya kuchangia na yeye kama Samatta na Alikiba au kuna mzigo mwingine unakuja? Tukae sambamba kusubiri nini kinakuja. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa yewe kupata habari, burudani na matukio mbali mbali. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.